Lengo la kusimama usiku ni nini? Asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, ili Mola wako akupe cheo kilichosifika. Tunafahamu kwamba Uislamu una vitu ambavyo vipo ndani ya usuli dini na kuna vitu ambavyo vipo katika mafuruu, yaani kuna vitu ambavyo ni misingi ya dini, ndani yake mnapatikana nguzo za Uislamu, mnapatikana nguzo za imani, mnapatikana swala, zaka, saumu ya Ramadhani, hija na mengineyo mengi ya wajibu. Na kuna vitu ambavyo vipo katika mafuruu, yaani katika mapambo ya dini, vinaingia katika suna vile vile. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakumbushwa na Mola wake Allah. Allah anamwambia, pamoja na kwamba nimekufaradhishia kuswali swala za lazima, pamoja na kwamba nimekufaradhia wewe ufunge Ramadhani, lakini simama usiku kwa ajili ya ibada za ziada ili upate cheo kilichosifika. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kusimama kwake usiku na kudumu katika kufanya jambo hilo la kuswali, ikawa ni sababu ya Allah kumpa cheo kilichosifika, akawa ni Muhammad Rasulullah. Ukiachilia mbali kuwa Rasulullah, akawa ni rahmatu lil alamin. Ukiachilia mbali kuwa ni huruma kwa walimwengu, Muhammadin anasifika kwa ulimwengu mzima kuwa ndiyo kiumbe bora aliyeteuliwa na Allahu subhanahu wa ta'ala. Hivyo unaposimama katika kufanya ibada za usiku, bila shaka Allah anakupa cheo kilichosifika. Na unahitaji mambo yako mengi sana yafanyikiwe, unahitaji mambo yako mengi sana yaende vizuri. Kama unahitaji muongozo wa mambo, mafanikio ya mambo, nusura katika kila dhiki, jitahidi sana kusimama usiku.